Timu ya Uingereza Marcus Rashford ambaye amejiunga na klabu ya Aston Villa kwa mkopo huenda asicheze tena katika timu ya Manchester United, kama vile uhusiano kati ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 na timu ya Manchester United umesambaratika. Newcastle United pia inazidi kujiandaa kuweza kumsajili mshambuliaji wa timu ya Bournemouth na Uholanzi Justin Kluivert mwenye umri wa miaka 25, ikimkosa mshambuliaji wa timu ya Uswidi Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 vilevile msimu wa joto. Newcastle United na timu ya Tottenham Hotspur huenda zikakufufua nia ya kuweza kumsajili mlinzi wa timu ya Crystal Palace Marc Guehi mwenye umri wa miaka 24 msimu wa joto atakapoingia mwaka wake wa mwisho mkataba wake, baada ya timu ya Spurs kuweza kukataliwa ofa ya mwisho ya dirisha la uhamisho Januari. Kocha wa timu ya Napoli Antonio Conte amesikitishwa na hatua ya klabu hiyo kutomsajili winga wa klabu ya Manchester United Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 20 au mshambuliaji wa timu ya Ujerumani Karim Adeyemi mwenye umri wa miaka 23 kutokea timu ya Borussia Dortmund mwezi wa Januari, baada ya kuweza kumuuza winga wa Georgia Khvicha mwenye umri wa miaka 23 kwa timu ya Paris Saint-Germain. Arsenal hawakuweza kumsajili mchezaji yeyote katika uhamisho wa Januari, lakini mikataba ya mshambuliaji wa RB Leipzig na Slovenia Benjamin Sesko mwenye umri wa miaka 21 na vilevile kiungo wakati wa Real Sociedad na Uhispania Martin Zubimendi mwenye umri wa miaka 26 huenda ikaongezwa. Winga wa timu ya Atletico Bilbao na Uhispania Nico Williams mwenye umri wa miaka 22 ni kipaumbele cha usajili wa mkufunzi wa timu ya Arsenal Mikel Arteta. Wakati huo ni kwamba kiungo wa Arsenal na timu ya taifa ya Italia Jorginho mwenye umri wa miaka 33 ametia saini makubaliano ya awali na mkataba na kujiunga na timu ya Flamengo ya Brazil msimu ujao, wakati mkataba wake na the Gunners utakapomalizika. Haya msikilizaji, 42 dakika zimekwenda baada ya saa 3 asubuhi, ndizo za michezo kwa sasa. Mengi zaidi uwanjani saa 5 unusu. Jina langu ni Boniface Onsongo.